Jesus Christ.
Ndilo jina ambalo litakufikisha katika jiji la mbingu.
It's the name that's going to take you to heaven.
Hili jina la Yesu Kristo ndilo jina litakunyakua kutoka duniani na kukupeleka katika jiji la mbingu. Amen.
Amen. This name of Jesus Christ is the name that's going to take you, that's going to rapture you to heaven.
Acha nikwambie tena, hili jina la Yesu Kristo hata kama unakufa leo, ndilo litakufufua kutoka katika wafu na kukupeleka katika uzima wa milele. Amen.
Amen. This name of Jesus Christ, even though you die, it will take you from the dead and take you to heaven.
Yesu akawaambia Wayahudi wakati walipokuwa katika mji wa Kapernaum,
Jesus told the Jews when they're in Capernaum,
akawaambia hivi, mtu ambaye anilaye, anayenikula mimi
he told them this: anyone who eats me
na kunywa damu yangu mimi,
and eats my blood and drinks my blood,
huyo mtu yuko na uzima kati yake.
this person has life in me.
Huyo mtu ambaye anayekula, anayekunywa damu yangu
This person who drinks my flesh,
na anayekunywa damu yangu
this person who drinks my blood
na kula mwili wangu,
and eats my flesh,
huyo mtu nitamfufua tu,
this person I will raise him up.
nitamtoa kuzimu.
I will take him from hell.
Hata wakamate majiwe wakujengee wakujengee na wakujengee, lakini kwa siku ile ya mwisho, kwa sababu ulikula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, jina hili la Yesu litakufufua na kupeleka mbinguni.
Amen.
Amen.
Tupepe Yesu Kristo mikono, anastahili.
Anastahili Bwana.
Jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus Christ.
Wakati Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro,
When Jesus Christ reached the
alikuwa tayari Lazaro lilikuwa limekwisha, lwake lilikuwa limekwisha kuisha.
Lazarus was already dead.
Wakati jina la Yesu lilipofika pale,
When Jesus arrived there,
wakati jina la Yesu Kristo lilipofika kwenye kaburi,
when the name of Jesus Christ arrived at Lazarus,
mambo ikabadilika.
Amen.
Amen.
things changed. Amen.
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 Mambo ikabadilika.
Things changed.
Watu wote wakashangaa
Everybody else was amazed
na kuanza kujiuliza hivi, acha tuone atafanya kitu gani?
and started asking themselves, let's see what he'll do.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu ni jina kubwa ambalo limekwisha, ambalo linafika kwenye kaburi, mambo yote kawa right.
Because it's Jesus Christ, the Son of God. Because it's a great name which has arrived at this tomb, everything was right.
Amen.
Amen.
Akamuita Lazaro.
He called Lazarus.
Kwanza aliweza kuambia hivi, Lazaro hakufi,
First he said this: Lazarus is not dead.
Lazaro analala.
Lazarus is asleep.
Haleluya!
Amen.
Ni jina la Yesu Kristo,
It's the name of Jesus Christ.
ni jina la Yesu Kristo.
It's the name of Jesus Christ.
Tuko tunazungumza nguvu, tuko tunazungumza habari, tuko tunazungumza jina la Yesu Kristo.
We're talking about the power of Jesus Christ.
Jina la Yesu Kristo likamwita.
The name of Jesus Christ called him.
Yesu akasema, njoo huku nje Lazaro.
The Lord said, come here, Lazarus.
Sasa angalia siku ile iko ndani ya kaburi.
In 4 days he was in the tomb.
Anaweza kunuka.